Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, ni furaha yetu kuja mbele ya kiti chako cha enzi, Mungu wetu, ili kuweza kuwasiliana nawe, kuweza kuabudu jina lako na kusifu jina lako. Tunainua jina lako siku ya leo Bwana, na tunatoa shukrani nyingi sana kwa sababu tunajua ulisema hutatuacha ama kutuachilia. Utakuwa nasi Bwana mpaka mwisho wa wakati. Na tunaona vile ambavyo unaambatana nasi katika hii safari, ukimsaidia kila mmoja wetu Bwana, ukiimarisha kila mmoja wetu kiroho ili afanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba Bwana uweze kusema na moyo wa kila mmoja wetu, tuweze kusikia sauti yako Bwana ikiwa moyoni, uweze kuinua kila mmoja kiroho na kumsaidia. Tunajua changamoto ni nyingi Bwana, na shetani anapigana ili aweze kuzuia mapenzi yako yafanyike katika kila mwaminio, lakini Bwana haitawezekana. Bwana, ulipanga kuwa na kanisa kamilifu kabla ya misingi ya ulimwengu, na ni lazima ujitwalie kanisa hilo. Tunataka kuweka yote mikononi mwako. Naomba ya kwamba uchunguze mioyo yetu na nia zetu, chochote ambacho ni kinyume na neno uweze kukiondoa. Baba, wale ambao ni wagonjwa na kuteseka katika mwili, ninaomba unyoshe mkono wako ili uweze kuwaguza na kuondoa maradhi yao. Tunaweka ibada mikononi mwako, tukiomba ya kwamba tuweze kuwa chini ya damu ya mwanakondoo, na tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Wakati tumesimama hivi, ningetaka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11. Tutaanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Nasema hivi, tutaanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 10 hapo. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Bwana abariki neno, tuweze keti. Kutokana na maandiko hayo tuliyosoma, ningetaka niongee juu ya shauku ya mteule. Shauku ya mteule, ningetaka niongee hayo. Na unaona Ibrahimu alikuwa na shauku, hangeweza kuridhika kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa anatarajia kutoka kwa Mungu. Kuna kitu ambacho Ibrahimu alikuwa anatazamia Mungu aweze kutimiza, na hiyo ndiyo sababu asingeweza kuridhika tu katika mambo ya maisha haya. Na kwa sababu tunajua hiyo ni picha ya mwaminio, tunajua kwamba kila mwaminio Mungu alimleta hapa duniani akiwa na shauku ndani ya moyo wake ya kwamba hawezi kuridhika tu kwa sababu ya kuwa katika maisha haya ama kuitwa mwaminio kwa sababu na kitu ambacho anatarajia. Mwaminio ni mmoja ambaye anatarajia ahadi za Mungu ziweze kutimia katika maisha yake. Na kila mteule wa Mungu aliteuliwa kwa ajili ya kizazi ambacho anaishi. Na ukiwa mwaminio siku ya leo, ukiwa mteule wa Mungu siku ya leo, hungeishi katika kizazi kingine. Mungu alikuwa na uwezo wa kukuweka wakati wa Musa, wakati wa Ibrahimu, wakati wa Nuhu, wakati wa mitume, wakati wa Luther, lakini Mungu kulingana na hekima yake Alikuweka katika kizazi hiki, kwa sababu Mungu anaweka kila mmoja katika kile kizazi ambacho kinamfaa, na hiyo ni kulingana na hekima ya Mungu. Na wakati mteule anakuja katika haya maisha, anakuja akiwa na kiu na anakuja akiwa na shauku, na hiyo shauku ndio inamfanya kila wakati kumtafuta Mungu. Nabii anasema katika ujumbe Melkizedek ni nani? Anasema kila mmoja anaweza kukumbuka mambo kama haya. Wakati hukuwa umepata mwangaza, ulikuwa unatoka mahali hapa unaenda pale, labda ungetoka kwa hili dhehebu uende kwa dhehebu lingine, maana kuna kitu ambacho ulikuwa unatafuta, kwa sababu kuna shauku iliyo katika moyo, na hiyo shauku inakufanya uweze kumtafuta Mungu. Kwa hiyo anasema kila mmoja wetu anaweza kukumbuka mambo kama hayo. Unatoka hapa unaenda pale, unaenda pale, kuna kitu ambacho ulikuwa unaonea shauku, ingawa hungeweza kuweka kidole useme ni hiki ninaonea shauku, lakini kile ambacho ulijua tu ni kwamba una shauku katika moyo wako, na hiyo shauku ndio inamfanya mwaminio aweze kutafuta Mungu kila wakati. Hiyo shauku inafanya mwaminio aweze kufuatilia ahadi za Mungu kila wakati akiwa na hiyo shauku. Na siku ya leo tuna neno la wakati ambalo limenenwa na nabii wa Malaki 4, na nafsi yako nayo nabii anasema ni neno pia. Hata wakati ulikuwa wewe si mwaminio, nafsi hiyo ilikuwa ni neno la Mungu la wakati huu, lakini imelala, haijaamka. Na hiyo ndio tunaita amnesia, yani kutokujielewa. Yani mtu ambaye ni kama ana mbubuazi, hajielewi yeye ni nani. Nafsi ilikuwa imelala, ingawa nafsi inatakiwa kuwa neno la Mungu la wakati huu. Na hiyo ndio sababu wewe ukiwa mteule ulipokutana jumbe ambao umenenwa na nabii wa Malaki 4 ukaweza kuambatana, kwa sababu nabii anasema ni neno likikutana na neno. Anasema ni neno ambalo limeteuliwa, limekusudiwa, likikutana na neno ambalo limeandikwa kwa ajili ya majira haya. Hebu tusome hilo katika ujumbe hapa. Hebu tusome katika ujumbe nadhani kuchomoza kwa jua, uone vile ambavyo anasema kuhusu jambo hilo. Anasema hivi kuchomoza kwa jua, aya ya 143. And when we see not a denomination, na tunapoona si madhehebu, not a PhD, not an LLD, not a good neighbor, but a son of God molded in the image of God with the dynamic power of God to answer the request of this day, that he is the same yesterday, today and forever, there ain't no hand going to hold you. Nabii anasema tunapoona, sio kuona dhehebu ama mtu ambaye ana shahada ya PhD ama LLD ama kuona jirani mzuri, lakini tunaona mwana wa Mungu ambaye ametengenezwa katika sura ya Mungu akiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ili aweze kujibu hitaji la siku hii. Vile ambavyo huwa tunasema kwa mfano, biharusi anajibu kwa mwovu shetani, kama vile Daudi alikuwa anajibu kwa Goliathu. Anasema naye huyu mwana wa Mungu akiwa na nguvu za Mungu aweze kuwa ni jibu kwa ajili ya hitaji la siku hii, that he is the same yesterday, today and forever. Na hiyo ni kuonesha ya kwamba Yesu Kristo ni jana, leo na hata milele. Watu ambao wako na nguvu ya kuonesha Yesu Kristo yuko hai. Anasema there ain't no hand going to hold you, hakuna kuku ambaye atakushikilia. Na katika context hii nabii hapa akiongea juu ya kuku anaongea juu ya madhehebu. Madhehebu hayawezi kushikilia mteule wakati ambapo anaona ukweli. Anasema he hunts for his mama, anatafuta mamake. He is an eagle, mteule ni tai. He is an eagle to begin with. Kwanza kabisa mteule ni tai. He recognizes, na ana uwezo wa kutambua. This real eagle recognizes the call of God's word. Na huyu tai halisi anatambua wito wa neno la Mungu. Nabii anauliza why, kwa nini? Anasema he is an eagle. Anasema ni kwa sababu ni tai. Anasema a eagle to eagle, ni tai kwa tai. Sikia hapa vile anavyosema.
Anasema the word before the foundation, the word to the word. Anasema lile neno lilikuwako kabla ya misingi ya ulimwengu. Anasema neno kwa neno. Sikia, anasema the word predestinated to the word written for the hour. You realize your position, he hands for it. The word predestinated to the word written for the hour. Sema hivi kwa njia nyingine, kuna neno ambalo limenenwa kwa ajili ya wakati huu tunaishi. Na hilo neno lilikuwa katika Biblia, lakini majira yalipofika Mungu akatuma nabii wa Malaki 4 ambaye ni mjumbe wa Ufunuo 17 aweze kunena neno hilo. Na akanena neno hilo na tuko nalo. Nawe katika nafsi yako ni hilo neno, lakini ulikuwa umelala bila kujielewa. Na siku moja neno hilo ambalo limeteuliwa likakutana na lile ambalo limenenwa. Ni neno likikutana na neno. Na hiyo ndio sababu ungeweza kujitambulisha na neno la wakati. Ndio sababu Biblia inasema mahali fulani katika Yohana 8, mtu wa Mungu anasikia maneno ya Mungu. Nanyi mwakosa kuyasikia kwa sababu ninyi si wa Mungu, lakini mtu wa Mungu anasikia maneno ya Mungu. Na ndio sababu unaona kwa mfano wakati Yesu alikuwa anaongea mambo mengine magumu sana na haelezi, unasikia Yesu akisema ya kwamba msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima. Watu wengi sana wanakwazika. Kwa mfano wale 70 wakaondoka siku hiyo wakaenda kabisa. Na walipoenda Yesu akageukia wale 12 akauliza, samahani, hata na nyinyi mnataka kwenda? Nabii anasema Petro akasema yale maneno ya kukumbukwa daima, akasema twende kwa nani na ni wewe unayo maneno ya uzima. Ni kwa sababu alikuwa ni neno la Mungu limekusudiwa na amekutana na neno la Mungu la wakati. Kwa hivyo angeweza kujitambulisha na yale Yesu Kristo aliyokuwa akisema hata kama hangeweza kuyaeleza. Na hivyo ndivyo ilivyo na mteule. Sasa ukiangalia hawa watu akina Ibrahimu na wale wazee na manabii walikuwa wanatafuta mji ambao umejengwa na Mungu, mji ambao misingi si mji wa hapa duniani, lakini ni mji wa kiungu umejengwa na Mungu, na hawakuridhika na yale ambayo wangepata katika haya maisha. Ndio sababu walikuwa wanatafuta jambo hilo. Na siku moja Ibrahimu akakutana na Melkizedek ambaye ni mfalme wa ule mji, the king of Salem, mfalme wa amani. Walikuwa wanatafuta ule mji, na anasema hata manabii wote walikuwa wanatafuta ule mji kwa sababu roho iliyokuwa ndani yao ilikuwa imeungana na ule mji kwa imani. Ndio maana hawangeridhika. Na kama tungesoma mahali pengine hapo katika Waebrania, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanatafuta nchi ambayo ni nzuri zaidi, lakini sio nchi ya hapa duniani, ni dimension nyingine. Ndio sababu unaona mtoto wa Mungu akiwa katika haya maisha, kuna kitu anajua ya kwamba mafanikio ya dunia hii, unaenda hapa unapata elimu, unapata kazi, unapata shamba, unapata mali, anajua hayo si mafanikio ya kweli. Watu wa dunia ndio wanaridhika na hayo mambo, mwaminio hawezi kuridhika na hayo mambo. Hayo ni mambo ya kusaidia huu mwili peke yake. Lakini hayo mambo hata ukiwa na utajiri kiasi gani, hayawezi kuridhisha nafsi yako. Kuna jambo lingine unatafuta. Na nabii anasema yale mambo ya kweli kabisa si mambo ambayo unaweza kutumia pesa kununua. Anasema kwa mfano, huwezi kwenda katika duka la dawa ununue upendo wa kiungu. Huwezi kununua. Huwezi kuingia katika duka la dawa chemist ununue amani. Huwezi kununua. Na hayo mambo anasema ndiyo ya umilele, ndiyo ya kudumu. Si yale tunaona na macho. Upendo wa kiungu, imani, kuwa na amani. Unaona, mambo hayo huwezi kununua. Na mambo hayo ndiyo urithi wa kweli, na hayo ndiyo ya umilele, si yale mambo ya maisha haya. Lakini watu wanapoteza ono hata ndani ya ujumbe, wanaweza sana kufuata mambo ya dunia na utajiri na vile wanaweza kuwa kiwango kimoja na wale matajiri wa dunia hii, na wanasahau ya kwamba utajiri kabisa sio haya mambo. Ni mambo huwezi kuona na macho, na ni mambo unarithi katika moyo wako. Mkristo anaweza kuwa ni maskini, yani tuseme katika mambo ya dunia hii hana mali, lakini yeye ni tajiri, amejaa utajiri wa kiroho. Paulo anasema ya kwamba tuna hii hazina katika mioyo yetu.
Tuna hii hazina katika vyombo vya udongo, na hiyo hazina tunajua ni mambo ya kiroho. Kama ukizaliwa mara ya pili, ndugu dada, ushukuru Mungu sana, kwa sababu inamaanisha ya kwamba umeunganishwa na mbinguni. Uko hapa duniani, lakini uko na connection na eneo la saba, seventh dimension, mahali Kristo alipo, kwa sababu imani yako inakuunganisha na Mungu asionekana na macho haya, lakini imani yako inaungama ya kwamba Mungu yupo, na imani yako inakuunganisha na Mungu huyo. Ndio sababu nabii anasema katika ujumbe huu unaitwa Ufunuo, kitabu cha mifano, anasema ukijazwa kwa Roho Mtakatifu, na hiyo ni kusema umezaliwa mara ya pili, umepata kibali cha kutembea na viumbe vya kibinguni, supernatural beings. Na hiyo ndio sababu mtu kama Philip kwa mfano, malaika angemjia na kumwambia karibia lile gari pale mahali alipokuwa mtu wa Ethiopia. Naona Paulo angesema ya kwamba katika ile meli mahali walikuwa wamepata shida majuma mawili, angeweza kusema ya kwamba msiwe na wasiwasi, malaika wa Bwana niliye wake na ninayetumikia usiku wa leo amenena nami, kaniambia hakuna hata mtu mmoja ambaye ataangamia. Ukiingia katika ule ufalme kwa kuzaliwa mara ya pili, una haki ya kutembea na viumbe vya kimalaika. Huo ndio utajiri wa kweli. Haya mengine Mungu anajua unahitaji. Anajua unahitaji pesa hapa na chakula, na hata Mungu anajua tunaishi wakati mgumu sana kiuchumi, mahali ambapo bei ya vyakula na vitu vingine na bidhaa inaongezwa kila siku. Si kwamba Mungu amefunga macho, anajua hayo. Na akasema ya kwamba tafuta ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine ya mwili huu akasema ya kwamba Mungu ataongeza. Haleluya. Na tunajua Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, akisema jambo lazima afuatilie jambo hilo aweze kutimiza. Na Mungu hawezi kusahau ahadi yoyote. Mimi na wewe wakati mwingine tunaweza kusahau, lakini Mungu hawezi kusahau. Unaona? Wakati nabii aliulizwa unataka msongareli wangapi, akasema watatu, lakini alipoua wa kwanza akasahau walikuwa watatu. Kwa sababu lilikuwa ni jambo lisilo la kawaida sana, na akaanza kuelekea nyumbani. Mungu anamkumbusha, lakini ulisema watatu. Akaua, akanena na kuua wa pili, akasahau tena walikuwa ni watatu, akaanza kuelekea nyumbani. Mungu akamwambia, lakini ulisema watatu. Mungu hawezi kusahau, ingawa sisi tunaweza kusahau. Kwa hivyo tuweze kuelewa jambo hilo. Ibrahimu na hawa wazee walikuwa kitu ambacho kinaweza kuridhisha, kwa sababu dunia hii haiwezi kuridhisha mwaminio. Sasa kwa mfano, dunia imeoza, hii ni Sodoma na hii ni Edeni ya Shetani. Hakuna kitu ambacho katika hii dunia kwa sasa kinaweza kuridhisha mwaminio. Upotofu ndio mwingi sana. Mambo ya kutukana Mungu ndio mengi sana. Majivuno ya watu wa ulimwengu ndio mengi sana. Watu wanatafuta anasa na siasa na nyadhifa, na ni wachache sana wanatafuta Mungu. Na haya mambo yote yanafanya mwaminio akose ladha katika mambo ya dunia hii. Na mtu ambaye hapendi neno, kuna kasoro kubwa sana ndani yake. Mtu ambaye hana haja na neno, kuna kasoro kubwa sana ndani yake, kwa sababu ni neno peke yake ambalo lina ladha kwa nafsi ya mwaminio. Hakuna kingine kina ladha kwa ya mwaminio isipokuwa neno la Mungu. Ndio sababu nabii anasema wakati unasikia ujumbe ukikuita siku yako, nabii anasema ni kama muziki kwa masikio yako. It is like music to your ears. Ni kitu ambacho ni kitamu sana. Na mtu kama hawezi kupata utamu katika neno, basi inamaanisha ya kwamba sio mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu haja yake ni neno. Mtoto wa Mungu shauku yake ni neno ambalo Mungu ameshusha katika majira anamoishi huyu mwaminio. Hiyo ndiyo shauku ya kila mwaminio. Kwa hivyo unaweza kuona hawa wazee walikuwa wanatafuta mji. Angalia mtu kama Jacob. Alikuwa anatafuta urithi kutoka tumboni mwa mamake. Anatafuta urithi. Walikuwa wanapambana na Esau hata kabla ya kuzaliwa, mpaka mama yao akashindwa ni kile nini kinaendelea. Na Mungu akasema kuna mataifa mawili ndani yako, na yule mdogo, yule mkubwa atamtumikia yule mdogo. Yaani Yakobo alikuwa anatafuta haki hii ya mzaliwa kutoka mwanzo kulingana na uteuzi wake, kwa vile alikuwa ni mteule. Na wakati walizaliwa, ingawa walikuwa ni mapacha, Esau alikuwa ni mtu wa kidini kwa sababu alilelewa katika nyumba ya waaminio, lakini hakuwa na haja na mambo ya Mungu. Alikuwa na haja na mambo ya ulimwengu. Na hiyo ndio sababu mwishowe angeweza kusaliti neno kwa sababu ya chakula cha siku moja, kama ilivyo siku ya leo. Kuna watu katika ujumbe huwa wanaacha neno kwa sababu ya ahadi ya mambo ya ulimwengu, kwa sababu ya kuahidiwa mambo katika ulimwengu wanaacha neno. Lakini Yakobo asingeweza kuacha neno, na aliendelea hivyo. Na ingawa alikuja akamdanganya ndugu yake na akapata haki ya mzaliwa, hakuwa amepata ushindi. Ndio maana ile siku alikuwa anatoka kwa mjomba wake kule Syria, akirudi Canaan, wakati alisikia kwamba sasa anaenda kukutana na Esau, alipatwa na hofu nyingi sana, akajaribu kila kitu na hakikufanya kazi. Mwishowe akaona la kufanya, sasa niende mahali faragani aweze kukutana na Mungu kama mtu binafsi, ili Mungu amfanyie jambo, aweze kumgeuza kutoka ndani na aweze kumuondolea hofu yake. Na jambo hilo ni kivuli cha kila mwaminio, ya kwamba una shauku Mungu akufanyie jambo. Ungetaka Mungu akufanyie jambo. Shida ni nyingi na hakuna mtu ambaye hajui udhaifu wake. Yeye alikuwa anajua udhaifu wake na akajua ya kwamba hana uwezo wa kujisaidia, anahitaji mmoja ambaye anaweza kumsaidia. Na wakati unatambua udhaifu wako, Mungu yuko tayari kukusaidia ukitambua udhaifu, kwa sababu Mungu anapendezwa na mtu ambaye ni mwaminifu. Na unajua mbele ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba katika Waebrania 4 na mstari wa 13 hakuna siri, hakuna kitu naweza kuficha. Mambo yote yako wazi mbele ya Mungu. Na wakati unaanza kutambua niko na udhaifu hapa na pale, basi hapo umeanza kupata ushindi, kwa sababu ukitambua sasa unaweza kuanza kumtaka Mungu msaada. Ndio sababu ujumbe wa Laodikia, Ufunuo 3, ukisoma kutoka mstari wa 14, ujumbe wa Laodikia, Biblia inasema Laodikia wao wanasema ni matajiri na hakuna kitu wanahitaji. Lakini wakati Mungu anaweka darubini yake, anasema ni vipofu, maskini, wako uchi, wenye mashaka. Lakini lile la kuhuzunisha sana ni kwamba hawajui wako hivyo, and know that not. Anasema kama mtu angekuwa na hizo shida zote ambazo zimenenwa pale, na huyo mtu akiwa na hizo shida ajue ya kwamba yuko hivyo, ingekuwa ni heri sana, kwa sababu anajua sasa anahitaji msaada na anaweza kutafuta msaada. Lakini mtu akiwa hivyo na hajui, anaona yu sawa, hawezi kutafuta msaada. Wakati unaweza kutambua udhaifu wako, hapo ndipo unaweza kupata ushindi, kwa sababu utamwendea Mungu. Na Yakobo alikuwa anajua shida yake na akajua ya kwamba hana ujasiri wa kukutana na Esau. Anahitaji kabla ya kukutana na Esau Mungu amfanyie jambo. Na akaenda faragani akiwa peke yake usiku mzima. Na nabii anasema ya kwamba sasa alikuwa katika uwepo wa malaika. Na anasema watu wengi wanakosa baraka kwa sababu uwepo ukianza kushuka unahisi ni kama umeguswa na umeme, unaamka mara moja ati Mungu amekugusa. Lakini Mungu huja ngoja mpaka Mungu aende kiasi cha kukubariki ama kukugeuza ama kukufanyia jambo la kudumu, something permanent. Yakobo alikaa pale usiku mzima, na wakati malaika alimwambia sasa niachilie niende, akasema sitakuacha mpaka unibariki. Na hapo ndipo aliguswa na akageuzwa, na akaweza kuchechemea, ikiwa ni ishara ya nje ya kuonesha kuna jambo limefanyika kule ndani. Na jina lake likabadilishwa na asili yake ikabadilishwa. Unaona? Na wakati alitoka hapo hakuwa na uoga tena, alikuwa na ujasiri wa kukutana na Esau. Na hivyo ndivyo tunahitaji kila mmoja wetu. Udhaifu ulio nao, udhaifu nilio nao, tunahitaji Mungu, na uende zaidi ya msisimuko, uende mpaka Mungu akufanyie jambo ili uweze kushinda ule udhaifu. Najua Mungu anataka kukamilisha kanisa. Alisema ya kwamba atakuwa na kanisa ambalo halina kunyaze na halina mawaa. Na mawaa ni sports, ni dhambi, Hiyo inashughulikiwa na damu ya Yesu Kristo. Na kunyasi ni udhaifu hapa na pale. Kuna udhaifu huu, kuna udhaifu ule. Sasa lazima Mungu akupatie ushindi katika mambo hayo. Kanisa lisiwe na mawaa na lisiwe na kunyanzi. Lazima Mungu akupatie ushindi katika mambo hayo. Yakobo alikuwa ana shauku sana, na mwishowe shauku yake ikatimizwa. Biblia inasema katika Zaburi 37, inasema mfurahie Bwana, na huwezi kufurahia Bwana bila kufurahia neno. Mfurahie Bwana naye atatimiza shauku ya moyo wako. He will grant the desire of your heart.
Atatimiza shauku ya moyo wako ukimfurahia. Na hiyo ni kusema kwamba ukifurahia neno la Mungu na kulishika neno la Mungu, shauku uliyo nayo Mungu ataitimiza. Na Yakobo shauku yake ikaweza kutimizwa. Wewe mtafute Mungu kwa njia zote na ujifurahishe katika Bwana na uone kila shauku uliyo nayo Mungu atatimiza, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Biblia inasema ya kwamba Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Akiahidi chochote lazima aweze kutimiza. Angalia Caleb na Yoshua, walikuwa ni ile generation ama kile kizazi ambacho kilitoka Misri wakiwa katika safarini ya kwenda nchi ya Canaan, na walikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na kutokuamini kwingi sana. Wale watu ambao Musa aliita kule ni kundi ambao lilikuwa limechanganyikana, watu ambao wamejaa kutokuamini, kile kizazi cha kwanza. Na hiyo ndio sababu unaona ilipofika kuingia Canaan, wale watu hawakuwa pale, waliangamia jangwani, isipokuwa Caleb na Yoshua. Wale wengine ambao waliingia katika nchi ya ahadi ni wale walizaliwa kule jangwani, si wale walitoka Misri, ni wale walizaliwa jangwani, the new generation. Ndio waliamini kile Musa alisema, lakini baba zao wakaangamizwa kule jangwani, lakini hawa watoto wakaamini, wakaingia katika nchi ya ahadi. Yoshua na Caleb walikuwa wanatazama ahadi, hawakuwa wanatazama upinzani ama changamoto, walikuwa wanatazama ahadi na kusudi la ule wito wao. Kwa sababu Mungu wakati alimtuma Musa kule Misri, alimtuma awatoe Misri, lakini si wakae jangwani. Ukombozi una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kutoa mtu katika utumwa, na sehemu ya pili ni kumuingiza katika ahadi yake. Sasa wakati Mungu alikuwa anawatoa kule Misri, alikuwa anawatoa akiwa na kusudi la kuwaingiza nchi ya Canaan, waingie katika ahadi yao, si waelewe kule jangwani. Jangwani hawakuwa na ahadi. Ahadi yao ilikuwa ni ng'ambo ile nyingine ya Yordani. Na Yoshua na Caleb walikuwa wanaangalia hilo na hawakuangalia changamoto ambazo zilikuwa kule jangwani. Nilikuambia siku nyingine, wakati Mungu anakuita katika safari ya Ukristo, ukiwa hapa mwanzoni mwa safari yako, anaanza kukuonesha mwisho wako. Nilikuambia juu ya Yusufu. Wakati alishonewa koti na babake, alikuwa na miaka 17, na hapo ndipo alianza kupata ndoto za mahali ambapo atakuweko hatimaye. Alianza kujiona miaka mingi kule mbele akiwa katika mamlaka, ndugu zake wanakuja wanamsujudu, wanamuomba msaada. Unaona, wakati alipata koti hilo, ni Mungu akimuonesha mwishowe atakuwa wapi. Na wakati Eliya alimkuta Elisha akilima pale na ng'ombe na akarusha vazi lake kwake, alikuwa anafanya hivyo ili Elisha ajue kutoka hapo anaanza kumfuata Eliya, lakini mwishowe atachukua mahali pake. Ni hapo mwanzoni wakati Mungu anakuita, anaanza kukuambia kikomo chako ni wapi, ili uweze kuwa na focus, uweze kuwa na jambo ambalo unaweza kuangalia bila kuangalia yale ambayo yako katika safari, kwa sababu katika safari kuna shida na kuna changamoto. Nafikiri tunaona jambo hilo. Kuna shida, kuna changamoto katika safari, na usiangalie haya mambo yaliyo kando kando na shida na changamoto ama kutokuamini kwa watu wengine katika safari, lakini uweze kuangalia lengo. Na hiyo ndio sababu Mungu anakuambia kusudi la mwito huu ni nini. Unaona? Sasa akina Yoshua na Caleb walikuwa na upinzani mwingi sana kutoka kwa old timers, wale wengine katika ujumbe wa siku hiyo, lakini wao walikuwa wanaangalia ahadi na hawakuangalia changamoto ilivyokuu. Wakati wengine wanasema ya kwamba tumeona ile nchi lakini sisi ni kama panzi na kule kuna majitu, hawakuangalia hivyo, waliangalia ahadi ya Mungu. Mungu alisema ya kwamba ametupatia nchi hii, na hicho ndicho ninasimama nacho. Na unajua wakati Mungu anatoa ahadi, usianze kufanya hesabu ya vile itatimia. Nabii anasema you don't know the mechanics of how God answers prayer. Hata hesabu ya vile Mungu huwa anajibu maombi sisi hatujui, na hakuna haja ya kufanya hesabu, mradi upokee jibu la maombi yako. Usifanye hesabu, kwa sababu ukifanya hesabu hutaelewa. Hayo mambo ni ya Mungu peke yake. That is his preserve. Hayo mambo Mungu amejiwekea mwenyewe. Haja yako ni kuweza kupokea jibu kwa maombi yako. Naona jambo hilo. Hebu tusome hapa kitabu cha Hesabu 14 kwa haraka kidogo. Hesabu 14, Numbers 14.
Numbers 14. Sikia. Tunaanza mstari wa 11 mpaka 24 kwa haraka kidogo. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ni wakati wale wapelelezi walileta ripoti ya kutokuamini. Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye kwanza hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi uwezo wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizotenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakusikiza sauti yangu, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliwaapia baba zao, wala katika hao walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi aliyoingia, na uzao wake watamiliki. Unaona vile Mungu anasema wale watu walitumwa, na walipotumwa wakaleta mazao ya nchi, lakini wakashuku kile ambacho Mungu alikuwa amesema. Wakasema sisi ni kama panzi na wale ni majitu, na Mungu hakuwa amesema hivyo. Usijiite vile Mungu hajakuita. Mungu hakuwa amesema wao ni panzi. Sema tu vile Mungu amesema. Make a true confession. Unaona jambo hilo? Mungu akasema hata hawataingia, akawaangamiza pale Kadesh Barnea, lakini akasema Caleb ataingia pale, na bila shaka Yoshua. Nabii anasema mahali aliambiwa chukua kalamu uandike, alisema Yoshua ni mfano wa kiongozi wa kanisa atakayekuja wakati wa mwisho, na Caleb ni mfano wa mwaminio wa kweli ambaye anafuata Yoshua. Anasema ya kwamba alikuwa na roho tofauti. Hawa watu si kwamba hawakuona hizo changamoto, waliona changamoto, lakini walikuwa wanaangalia ahadi ya Mungu, si saizi ya changamoto. Usiwahi kuangalia changamoto na macho. Musa aliambia wana wa Israeli, mnaona hao Misri hamtawahi kuwaona tena. Wamejaa silaha, wana magari ya chuma, lakini Musa aliwaambia hamtawahi kuwaona tena. Na tunajua ya kwamba waliangamizwa katika bahari ya Shamu. Mara nyingi mwaminio anapatwa na shida hii na shida ile, anapatwa na shida chungu nzima na anaona kana kwamba hakuna suluhisho. Mambo hayo yote sio kitu kwa Bwana. Anaweza kuyazamisha siku moja na uweze kupata ushindi wako. Tunahitaji kuwa waaminifu ili Mungu aweze kupigana vita vyetu, kwa sababu yeye ni Jehova Nisi. Yeye ana yale majina 7 ya ukombozi. Hivi sasa anajua unapitia shida gani, na anajua vile atakusaidia uweze kutoka katika hiyo shida, kwa sababu Mungu amenuia kukusaidia. Unaona jambo hilo? Na Caleb akaenda mpaka nchi ya ahadi, akaenda akaingia katika nchi ya baba zao.
Na siku ya leo, kwa nini Mungu ametutoa katika ulimwengu na ametutoa katika madhehebu? Ametutoa ili tuweze kurudi katika imani ya mitume ambayo ndiyo nchi ya baba zetu. Israeli walipatiwa nchi ya kawaida, sisi hatupatiwi nchi ya kawaida kama kanisa, tunapatiwa urithi wa kiroho. Tunazaliwa mara ya pili, tunaingia ndani ya Kristo, kuna ahadi zote mle ndani, kuna karama za Roho Mtakatifu, kuna ufunuo wa neno, kuna maana iliyofichwa. Hiyo ndiyo nchi ya ahadi, na hapo ndipo tunaingia siku ya leo. Na mtu kama ataenda katika hii safari na akose kuingia mahali pale, basi hajatimiza lengo wala hajaingia katika ahadi ya Mungu ya wakati. Kwa sababu wokovu ama ukombozi, nimekuambia ni sehemu mbili. Unatolewa katika utumwa, number one. Number two, unaingizwa kwenye ahadi. Sasa kusudi la Mungu wakati anakutoa katika ulimwengu na madhehebu ni aweze kukuingiza katika nchi ya ahadi ya kiroho, kwa sababu hapa sio nchi ya kawaida, ni kuingia ndani ya Kristo kwa kuzaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa roho moja tunabatizwa na kuingia ndani ya mwili mmoja, na huo mwili ni kanisa la Mungu aishie. Tunaweza kuona jambo hilo. Mwaminio hawezi kuridhika. Na hiyo ndio sababu Caleb alifika mahali walipoingia katika nchi ya ahadi akamwambia Yoshua, kumbuka kuna mambo Musa alisema kunihusu. Musa aliongea juu ya mlima wangu. Musa aliongea juu ya Mount Pyramid, ya kwamba mwaminio atakuwa na kimo cha mtu mkamilifu. Ningetaka unipatie mlima wangu. Na akapatiwa mlima wake, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mwaminifu katika hii safari akimfuata Yoshua. Akapatiwa mlima wake ili aweze kuridhika, kwa sababu mtoto wa Mungu hawezi kuridhishwa na kingine ambacho kimepungukia ile ahadi yote ambayo Mungu alimpatia. You must get the full promise, not just part of it. Lazima upate ahadi yote ya Mungu, sio tu sehemu ya hiyo ahadi. Hiyo haiwezi kuridhisha mwaminio. Ndio sababu mwimbaji akasema, baraka tumepokea kiasi, lakini twataka zaidi kadiri ya vile Mungu alivyoahidi. We have received the blessings in a measure, but we want the full measure. Tumepokea kiasi, lakini tunataka utimilifu wa yale yote Mungu amesema. Na hiyo ndio sababu hata wakati Mungu anakujalia ufunuo wa neno, anakujalia kuona jambo hapa na pale, usiweke full stop ya kwamba sasa hutaki zaidi. Anasema unaweka koma. Na koma ni kusema mpaka hapa tumekuja na Mungu, tunaendelea vizuri. Lakini sasa tumeweka koma tu kidogo, tumesita tu kidogo, lakini yale yote Mungu ataleta baadaye nitaendelea kuyapokea. Ndio sababu hujaweka full stop. Laodikia wameweka full stop, hawataki mambo ya Bwana Yesu Kristo, na ndio sababu wanasema nina kila kitu ambacho ninahitaji na hakuna kitu kingine ninataka. Unaona, mwaminio hayuko hivyo, tunataka zaidi na zaidi kadiri ya vile ambavyo Mungu ameahidi, kwa sababu Mungu hana mwisho wa kubariki. Yeye ni chemichemi isiyonyauka. Lakini watu wengine ambao teule wanaweza kuridhika. Kiangalia kwa mfano, mwanamwali mpumbavu ni ndugu na ni dada mzuri, wanapenda Mungu, wanahusika katika kazi ya Mungu, lakini wao wanaridhika kukaa bila mafuta. Na ni mwaminio, lakini anaridhika kukaa bila mafuta. Kuna wengi wanasema ukiamini neno uko na roho, hata bila kupata ujuzi kutoka mbinguni, hata bila kupokea kitu. Anasema kuamini neno tu namna hiyo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Naona hana shauku kama ya mteule. Ndio sababu unaona yale mambo Ibrahimu alifanyiwa, kwa sababu Ibrahimu alikuwa mteule, Lote hakufanyiwa. Lote ni mfano wa mwanamwali mpumbavu. Lote hakugeuzwa jina, Ibrahimu aligeuzwa. Lote hakutahiriwa ili aweze kuingia katika mkataba na Mungu, Ibrahimu alitahiriwa. Lote hakugeuzwa mwili, Ibrahimu na Sara waligeuzwa mwili. Unaona? Lakini Lote alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anachukia uovu, lakini hakuwa mteule. Hiyo ni kusema wakati Yesu alifufuka pale katika Mathayo 27, makaburi yakafunguka na miili ikatoka, yeye hakuwa mmoja wao. Yeye angali katika eneo la sita akiwa ni nafsi chini ya madhabahu, na atakuja baada ya millennium, utawala wa miaka 1000, asimame ili awekwe upande wa kulia, apatiwe uzima, aishi nje ya mji. Lakini mteule wao wanapata ahadi wakiwa katika haya maisha, kwa sababu wana shauku ya akilini sana. Haya, kuna watu ambao wako katika kanisa na hata si mwanamwali mpumbavu. Yaani hao watu ni kama Judas, Wako pale, lakini hana shauku. Hana shauku, yeye ni dini anaendeleza. He is doing his religion. Yeye ni mwanadini, lakini yuko miongoni mwa waaminio kama Judas na kama Esau, na wanaangalia yale maslahi wanaweza kupata, mara nyingi maslahi ya kimwili. Lakini ni watu wa kidini sana, wanaonekana ni wangwana, lakini hana shauku ya kufanana na Yesu Kristo. Tunaona mambo hayo. Tunaona hata watu wakisaliti ujumbe kwa sababu ya faida ya dunia hii. Ni akina Judas, eh? Hana ile shauku ya mteule. Lakini mteule shauku yake ni ya kilindi sana, na hawezi kuridhika mpaka apate ahadi ya Mungu kwa utimilifu wake. Ndio sababu unaona Mungu anapokuita, wakati ulikuwa unaenda hapa, unatoka kwa hili dhehebu, unaenda kwa hili, unaenda kwa hili, na hakuna dhehebu linaweza kuridhisha. Unaenda unasikia huyo mhubiri wa dhehebu akihubiri pale, unaangalia kama kuna kitu unaweza kula angalau, hamna. Nilipokuwa katika madhehebu, that is my experience. Naona wanasimama pale kuhubiri, lakini kuna kitu ninatafuta na sipati. Mpaka wakati nisikia ujumbe. Na hata nikamwambia yule ndugu aliyenishuhudia, hili ndilo jambo nimekuwa nikitafuta, lakini singeweza kujua jina lake hili jambo, na singeweza kujua linapatikana wapi, lakini hili ndilo nilikuwa nikitafuta. Sasa kutoka hapo hakuna kutafuta tena, ni kufuata hilo. Ni kufuata hilo. Ndio sababu wakati nabii alikuwa amepotea kule Mount Hurricane, na akakuwa na Mungu, angalia hiyo waya, ameacha bibi yake na mtoto ule upande mwingine wa porini, na baridi imeanza kuingia, wangekufa wote na hypothermia. Baridi iwe nyingi sana, afe mke wake na mtoto wafe. Akaambia Mungu, nimepotea, I'm lost. Na hivyo ndivyo tulikuwa wakati tulikuwa katika ulimwengu. Aliambia Mungu, siwezi kujifanya tena, I am lost. Akaambiwa sasa angalia hapo, akaona waya ya simu ambayo ilikuwa imeanguka kule, akaambiwa shika hiyo na Roho Mtakatifu. Fuata hiyo, itakuongoza mpaka mahali mke wako na mtoto wako. Na saa hiyo sauti ilikuwa inamwambia, mimi ni msaada wa karibu sana wakati wa shida. Akaanza kufuata ile waya. He found it. Kuna kitu alipata kikamuongoza kwenye familia yake. Hakuachilia, alifuata hilo mpaka akaenda akatokea mke wake na mtoto, akachukua gari akaenda haraka sana mjini. Na wakati unapata ujumbe, usiachilie. Ujumbe utakuleta mahali ambapo Mungu amekuandalia. Usiachilie. Kwa hivyo wakati Mungu anakuita, Mungu amepanga atakuhesabia haki kwa sababu ya kuamini. Huwezi kuridhika kwa hiyo stage. Unataka utakaso kwa sababu hata baada ya kuokoka kuna tamaa za ulimwengu zingali kule ndani. Unatakaswa kwa sababu ya kukaa chini ya neno ambalo linamwaga damu. Lakini huwezi kuridhika na utakaso. Unataka kujazwa kwa Roho Mtakatifu, kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ndio kujazwa kwa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako. Unakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Na huwezi kuridhika bado kwa sababu kukomaa uweze kuwa na Kristo. Unataka ufunuo. Najua mtu ambaye amezaliwa mara ya pili ana shauku sana, ana njaa sana kwa ajili ya ufunuo wa neno. Anataka kuelewa hili, anataka kufunukiwa na hili, anataka kuelewa mambo hayo, anataka kuona akikua. Huwezi kuridhika mpaka ufike kimo cha Yesu Kristo, mahali tunasema kudhihirishwa kwa wana wa Mungu ambao wana ile hatimiliki Adam aliyokuwa nayo akapoteza. Adam angeweza kusema chochote kifanyika katika dunia na kinafanyika, lazima ifike kile kimo, na hayo ndiyo majira ya kuadhimishwa kwa wana wa Mungu. This is the age. Na bado hapo si mwisho, kwa sababu bado unatazamia uweze kugeuza mwili wako. Mwili wako wa kweli sio huyu, hiki ni kivuli cha mwili wako. Lakini tunajua Mungu amepanga mwili wa utukufu kwa ajili ya kila mteule. Na mwili wako wa utukufu, ama huu mwili ukombolewe, uungane na mwili wako wa neno, theophany. Hiyo ndiyo hali yako ya umilele. Mwaminio hajali watu watatoa lawama namna gani, ama kukosoa ujumbe, ama kusema amepotea. Mara nyingi itakuwa ni watu wa familia kuambia hivyo, relatives. Wanasema wewe ulifuata nabii wa uongo, wewe ulifuata cult, na wanakuhurumia sana. Naona kama ndugu moja alikuwa rafiki yangu, lakini ameshaenda ile ng'ambo nyingine. Wakati aliamini ujumbe, mke wake hakuwa anamuelewa, ingawa mke wake Mungu alikuja kumsaidia baadaye. Waliona ameingia kichaa, Na amedanganywa na shetani. Sasa walikuwa wanaenda kule kitchen wakati wanamwekea chakula huyu mke wake na binti, na kulikuwa na mjakazi kwa ile nyumba. Wakati wanamwekea chakula, kwanza hiyo chakula huku chini wana anoint na mafuta, ili wakimletea chakula aweze kukombolewa kutoka kwa hiyo roho, kwa sababu wanaamini kwa kweli amepotea na amedanganyika. Lakini ajabu ni kwamba mke wake ndiye alikuja kuamini. Mjakazi ndiye alianza kulia. Alishikwa na Roho Mtakatifu siku moja akaanza kulia, akasema nimetosheka kudanganywa na madhehebu. Na alikuwa ametayarisha mpaka nguo abatizwe. Alibatizwa usiku. Watu watakuelewa vibaya. Wakati Mungu anakuita, hutasikiza watu wa lawama. Unaangalia ahadi ya Mwenyezi Mungu. Watu watukane ujumbe, waseme nabii ni wa uongo, waseme hakuna wingu. Nabii anasema mwaminio halisi hasikizi mambo hayo, anaangalia ahadi ya Mungu. You ignore the criticism of the unbeliever. Unapuuza kabisa maneno ya watu wa lawama. Unaweza kuwa miongoni mwa watu wasioamini, kama vile ambavyo Caleb na Yoshua walizingirwa na wengi sana wasioamini, ambao walisema sisi ni kama panzi na wale ni majitu, na hata kutaka kuwapiga mawe. Unaona, Caleb akaambia watu wanyamaze, akasema tuna uwezo wa kuichukua nchi kwa sababu ya jambo hili moja, ni Mungu alisema. Hiyo inatosha. Kama Mungu alisema tutachukua hiyo nchi, haijalishi majitu walio katika ile nchi, kwa sababu Mungu alisema. Kwa nini? Na si unaona ni kwa nini nabii anasema Caleb ni mwaminio ama ni mfano wa mwaminio halisi wakati wa mwisho? Maana wakati wa mwisho nabii anasema hivi kwa habari ya biharusi, atasema biharusi atakuwa na hivi asema Bwana, na kama si hivi asema Bwana, ananyamaza. Si unaona Caleb hakuwa na mambo mengi, alikuwa anasema ni Mungu amesema, kwa hivyo alikuwa na hivi asema Bwana, na kama si hivi asema Bwana, ananyamaza. Ndio sababu anasemekana kuwa mfano wa mwaminio wakati wa mwisho, na alienda mpaka akaingia ahadi yake. Sasa maneno ya watu ya kuvunja moyo, kusema huu ujumbe si ukweli, ama kutafsiri neno vibaya, hayavunji mteule wa Mungu moyo, kwa sababu aliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu, na ni yeye anajua kiu chake. Si unajua wewe ndio unajua kiu chako, wewe ndio unajua shauku yako. Mtu anaweza kuongea maneno mengi sana, lakini hata kusaidia kuridhisha kiu ulicho nacho. Lakini ukiendelea kufuata hii waya, kama ile nabii alifuata kule Mount Hurricane, itakuongoza kuridhishwa katika nafsi yako. Najua kuna watu wataendelea kuibuka miongoni mwa watu katika ujumbe na kuvunja wengine moyo na kusema tumeona ujumbe sio halisi na kuweka tafsiri ya kibinafsi. Na unajua wakati mtu analeta fundisho la uongo, it is derailing other people. Unajua derailing ni mtu anaenda pale kwenye reli, anaweka kipande cha chuma ili gari moshi ikifika pale igonge pale isiweze kuendelea, itoke nje ya reli. Ana derail watu. Na unajua ukiwa derailed mahali ulikuwa unaenda huwezi enda. Safari yako itakwama hapo kama ni kule porini. Sasa mteule ni mtu ambaye anaenda kupita mambo hayo, na hajali watu wanasema nini ama kukosoa neno la Mungu namna gani. Yeye anataka aende afikie ile ahadi Mungu aliyomwahidi. Hiyo ndiyo haja ya mteule. Na siku ya leo kuna ahadi nyingi sana, na mwaminio angetaka kumiliki kila ahadi ambayo Mungu ametamka kwa ajili ya siku ya leo. Ana hiyo shauku na aliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwa na hiyo shauku. Na Biblia inasema ya kwamba heri wenye njaa na kiu kwa ajili ya haki, kwa sababu Mungu atawajaza na Mungu atawashibisha na Mungu atawaridhisha. Ningetaka tuombe kwa sababu wakati wetu umeisha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tuko na shukurani Bwana kwa sababu ya ahadi zako ambazo umetuletea wakati huu wa mwisho. Umetuamsha Bwana kutoka hali ya amnesia, kujielewa, ili tuweze kufuata Mungu aliye hai. Umetutoa katika giza na kutuleta katika mwanga huu wa umilele. Ninaomba basi Bwana utusaidie kuwa waaminifu katika hii safari na kukufuata kila hatua. Tuweze kukuongoza na tuongoza. Wala Israeli haingeweza kuongoza nguzo la moto, na nguzo ya moto ndio ilikuwa inaongoza wana wa Israeli. Basi ninaomba utuongoze Bwana, na kila mmoja umlete kwenye utimilifu wa ahadi. Kila mmoja umlete kwenye utimilifu wa urithi wa kimitume, kwa sababu ndiyo maana ulituma Eliya nabii aje na ujumbe kwa ajili ya kurejesha mioyo yetu iweze kurudi kwa baba zetu, kuona utimilifu imani ikiwa ndani ya maisha yetu. Tusaidie, saidia kila mmoja wetu. Tuna vita na changamoto, ninaomba ya kwamba utusaidie Bwana kushinda vita hivi. Kuna watu wa lawama, kuna watu wa kuvunja waaminio moyo. Tusaidie kupita mambo haya Bwana, na tusipatie haya mambo umakini wetu, lakini tuyapite upesi sana tukielekea ahadi. Nyosha mkono kusaidia wale walio na shida za kiroho, uweze kuondolea shida katika nafsi na katika nia zao. Na wale wagonjwa katika mwili, nyosha mkono uweze Bwana kuwaponya miili yao. Naomba pia ya kwamba uvunje kila kongo la shetani na kila mmoja aweze kuwa huru. Tusaidie kuinuka sana Bwana katika majira haya na kuweza kushinda mawimbi yaliyo katika ulimwengu. Asante Baba, tunaamini umesikia maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.